Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko poa. Once again tumekutana hapa, lengo mahususi ni kuzungumza mambo mbalimbali yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi bwana, na hii ndio kazi ambayo naimudu kuifanya kwa usahihi zaidi. Sasa siku ya jana nilikufahamisha kwamba kwa kile kibonzo ambacho Young Africans walikitengeneza kinachohusu utambulisho wa Mohamed Hussein, sitaki kusema alikuwa ni nani ama anafanania na nani. Nikaweka mawazo yangu kwamba Young Africans walistahili kushtakiwa kwa sababu ni kama wamemdhalilisha yule mtu, kwa sababu haikuwa sawa wao kutengeneza kitu kama kile. But end of the day nikaja kupata ukinzani mkubwa, kama si upinzani mkubwa, kutoka kwa baadhi ya watu waliona kwamba nilihitaji kukemea kwanza kile kilichotokea siku ya tarehe kile kilichotokea kwa Simba kuchana picha ya rais. Of course kuchana picha ya rais ni moja, lakini kutengeneza kibonzo kama kile nadhani kilikuwa kinavuka mipaka. Okay, mimi sitaki kukaa huko. Lakini Ali Shaban Kamwe ametoa ufafanuzi na kusema kwamba walitengeneza kibonzo si kwa ajili ya mtu yoyote, ila kile kibonzo wamemtengeneza mtu anayefahamika kama Govinda. Govinda ni moja kati ya waigizaji ambao tuliwaona back in days kwenye movies za Kihindi, kwamba ndiye ambao wamemtengeneza mtu kama huyo, na akaweka wazi kwamba ule ndio utambulisho ambao umekonga nyoyo za watu wengi kuliko utambulisho mwingine wowote, kwa maana ile teaser waliotengeneza ilikuwa teaser bora sana kwa kutengeneza, kitu ambacho maybe inaweza ikawa sawa na maybe inaweza isiwe sawa in other side. So end of the day ndivyo ambavyo alivyozungumza, but to me nadhani kila anavyoendelea kuzungumzia hili swala ndivyo ambavyo anavyozidi kutengeneza mazingira ya kuonekana kwamba these guys wamekosea kwa kiasi gani. Mimi nadhani hakuna discussion kwenye hilo, wamekosea, wamekoseana, wanahitaji kuomba radhi kama inabidi, lakini kama hawezi kuomba radhi ni kuliacha tu lipite. But kwenye hili mimi msimamo wangu unaendelea kubaki ule ule, Young Africans wanajitetea, lakini ukweli ni kwamba wamekosea katika hili. Wakati unasikiliza haya, usiache kutembelea pale Uchumi Commercial Bank, kwa sababu hapo utapata huduma mbalimbali, na tunasema tutakuwa na tukio moja kubwa sana. Sisi kama watu wa Uchumi Commercial Bank tutakuwa na tukio kubwa sana. Kumbuka kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunatimiza miaka takriban 20 tangu tumeanza shughuli hii, na kwenye hili tunasema tukutane tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Tuna jambo letu kubwa sana. Asante baba.